Ikhwata alkiram, ukiwa unataka mafanikio ya duniani na akhera, jiegeshe katika swala ya Mtume. Kama unaswalia, una ibada zako, una nyiradi zako unafanya, katika nyiradi unazofanya kila siku, swala ya Mtume isikosekane sallallahu alayhi wasallam, tena kwa idadi ambayo utajicommit, utajilazimisha wewe usikose idadi hizo. Jitahidi sana uwe unafanya angalau maskini wao, leo tunaraghibishana hapa, maskini wao angalau amswalie Mtume mara 100 kwa siku. Huyu tuseme ni maskini huyu. Jilazimishe katika masaa yako 24 usikose basi angalau 100. Kuna watu wanamswalia Mtume mara 1000 kwa siku, kuna watu mara 10,000 kwa siku. Nimekutana na mtu wale Unguja tu, yeye kwa siku anamswalia Mtume mara 100,000. Ajabu. Lakini ukimwangalia sasa, unajua kweli huyu mtu ni mtu wa 100,000. Maajabu yake ni mtu ana karama. Akikutakia dua mtu kama huyo hatari, ukimkera akikusemea neno hatari, kwa sababu unajiuliza mtu kama huyu kama anamtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala 100,000, Mungu anamtakia ngapi kwa siku? Sasa mtu anayetakiwa na Mwenyezi Mungu mara 1,000,000, maana swala moja ni 10, anatakiwa rehema mara 1,000,000 na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Halafu anapanda daraja ya 1,000,000, anafutwa dhambi 1,000,000, anapata thawabu 1,000,000. Mtu kama huyo, na ni jambo la kawaida kwake, siku haimpita anafanya hiyo. Mtu anakuwa mbali sana kwa Allah. Basi isifike huko, angalau kwa uchache mara 100 mtu ajitahidi. Ndio maana unakuta watu wana mambo ya makubwa wanafanya, na ni watu wa ajabu sana katika ulimwengu, kwa sababu wamejiweka ndani ya milango, ndani ya funguo ambazo tayari Allah kashaziweka. Sisi tunakuwa wazito, mambo yetu yanakuwa mazito, hata yakini zetu ni ndogo. Yaani mtu anakujia anakwambia nina matatizo, nifanye kitu gani basi angalau nifungukiwe na mambo. Ukimwambia kaa kitako kila siku mswalie Mtume mara 100 au mara 1000, sio tatizo. Siku 40 kaa kitako mswalie Mtume, au iwe ni ya kudumu kila siku 1000. Lakini kwa kuwa una matatizo muda huu, jipinde siku 40 we mswalie Mtume mara 1000. Hebu kaa kitako ufanye, lakini itoke moyoni hasa kwa kukidhiwa haja yako. Anaweza kuambia huyu, basi swala ya Mtume kweli mimi ndo jambo langu hili zito liwe likae sawa sawa. Yeye mwenyewe anatia mashaka. Mtume anawajia watu ndani ya usingizi, na hiyo ni ahadi kachukua mtu. Kama utakuwa unadumu katika kumswalia Mtume, kwa nini asije? Ikiwa kila siku unamtakia rehema, Mtume anajua katika orodha ya marafiki zangu, masahibu zangu, huyu ni mmoja. Ikiwa unalipenda jambo, unafanya wingi wa kufanya nini? Kulitaja. Ikiwa unampenda mtu, unafanya wingi kufanya nini? Kumtaja. Ikiwa unampenda Mtume, moyo wako, ulimi wako haukai bure kama haujamtaja tena kwa wingi. Unalipenda unataja kwa wingi, na Mtume kama unampenda unamtaja kwa wingi. Basi mtaje sana, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina matatizo kadha wa kadha, namswalia mtume wako huyu nikidhia haja yangu. Kama hichi kisa cha Imam Jazuli, na sio kisa cha kutungwa, makana hadithun muftara, si hadithi ya kutunga, imetokea Moroko, kisa waqi. Mwanamke binti mdogo katema mate kwenye kisima, maji yakaja juu, wala sio enzi za maswahaba. Kuna mtu ukisimulia mambo yashapitwa na wakati, kipindi cha maswahaba ndio yatokea mambo kama hayo. Hata kipindi chetu, kama utakaa vizuri swala tano, unakaa vizuri na watu, matendo yako mazuri, halafu unadumu kumswalia Mtume. Maana matendo yako mabaya hudumu kumswalia Mtume. Utafanya siku moja vurugu vurugu, huna taufiki ya kumswalia kila siku. Mungu anakupotezea taufiki hiyo. Tumeona jana katika mlango wa dhikri, kufanya dhikri, Mwenyezi Mungu anakusahaulisha hasa mambo hayo. Takaa siku mbili, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli, fuje siku mbili, alafu wewe unapotea. Lakini Allah anakuzindua na kusukuma huko, kama umekaa vizuri kimatendo, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango, wewe unakuwa hukosi. Sasa itafika hatua kwa kuwa unamswalia sana Mtume sallam, unaweza ukafanya jambo kwa swala yako moja tu likawa la maajabu. Ya Rabbi, nina shida fulani hivi sasa, nahitaji 50,000. Ukizungumza mwenye imani ndogo ndogo na yakini, Basi kweli itakuwa ya Rabbi nahitaji 50,000. Wala usikae ukasema basi sina, kuna sababu gani ya kuipata 50,000 mimi sasa hivi? Sibebi tofali. Kuna sababu gani ya kupata 50,000 sasa hivi? Sijauza maandazi. Ni ipi sababu? Wewe tu kaa vizuri, dumu, alafu mwambie Mwenyezi Mungu shida imekushika, mwambie ya Rabbi nataka 50,000 hivi sasa. Ya Rabbi, namswalia mtume wako sasa hivi ya Rabbi, kwa idadi hii nataka pesa nifikie ya Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako, kwa baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mswalie mtume, uone haitakuja 50,000 hapo na zaidi, lakini ukae sawa sawa moyo wako. Kinyume na hivyo ufikii, utafanya usijaribu wewe, ufiki, unajaribu jaribu, lakini fanya kweli kweli, yatakuja hayo. Kwa hiyo katika swala ya mtume kuna mambo ya maajabu, na mara nyingi tukizungumza hivi tukazituma mitandaoni, wanao comment pale watu wengi, tena kila mmoja anaandika yaliyomfika yeye kwa sababu ya siri ya kumswalia mtume. Wewe ukiangalia kwenye YouTube channel yangu Alhilal TV, nimeweka pale clip zinazohusiana na kumswalia mtume. Wewe angalia kwenye comment huko, kuna mtu akwambia mimi nimefanya hivi, limekuja hili, fanya hivi, anatoa ushahidi wa haya ninayozungumza. Kwa hiyo haya ni mambo ya nini kabisa ambayo mtu akiyafanya ataona maajabu. Una madeni mengi, watu wanakudai, kaa kitako msalie sana mtume kila siku, uone ajabu zitakazotokea. Mungu hataki sababu. Kwani Mungu hataka sababu? Hataki sababu. Sababu iwepo tu, lakini Allah hana haja nayo sababu yako. Anaweza akafanya mambo wewe mwenyewe ukaona hapa mpaka ukatoka machozi unalia, hili limekuwa kwa namna hii. Biashara zako haziendi, mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tutie baraka kwa swala ya Mtume, wala usione tabu kusema kwa sababu ya Mtume ya Rabbi nifanyie hivi. Hakuna shirki hapo. Mungu ndo kamweka daraja hiyo, kwani umeweka wewe? Kuna mtu ambaye shirki bwana, si muombe Mungu, na muomba Mungu kupitia Mtume. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amesema, Mtume anasema mwenyewe hakuna dua itajibiwa ilokuwa haijatangulizwa kusaliwa mimi kwanza. Mtu rabbana atina fi Allahumma salli ala Muhammad au alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul. Msalie mtume alafu omba dua yako, na ukimaliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Manake lazima upitie kwa nani? Mtume. Hivi kuna swala unayoswali wewe ya dhuhuri, la asiri, magharibi, ya sunna, tahajudi, ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu swala yako, sala tano hizi na sunna, bila kumswalia mtume ndani yake? Kuna nguzo ya kumswalia mtume, si ndio? Kwenye tahiyatu lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukitamka shahada lazima useme la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Ikiadhiniwa adhana ashhadu an la ilaha illa Allah, haishi wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Mtume utamwacha wapi? Hakuna mlango wowote wa mafanikio wa kukubaliwa jambo wa siri na maajabu ya kumfikia Mwenyezi Mungu kama hakuna mtume ndani yake. Uone haya vipi na uone tabu vipi na vipi iwe shirki kusema kwa sababu ya mtume ya Rabbi nijalie kadha. Ndio maana kuna salatu naria ile, sikutaka nizungumze leo, lakini inshallah tutakuja kuzungumza tafsiri yake, hatutazungumza kwa nini mtu anayesoma ile na anaona maajabu na si shirki kama ambavyo wengine husema.